Uhari gani ndugu mpenzi mwanafunzi mwenzangu, karibu tena darasani. Siku hii nyingine ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kukutana tena darasani. Leo ikiwa ni kipindi cha sita. Jifunze nami, uko nami Basili Lucas Hulilo katika kipindi hiki kingine cha sita. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, share, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi pindi vinaporuka hewani. Lakini pia nipende kutoa taarifa kupitia kipindi hiki ya kwamba kuanzia wiki hii na wiki zinazoendelea, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kila ifikapo Jumanne au Jumatano itakuwa ni siku rasmi ya kurusha hewani kipindi cha muziki kila wiki au kila baada ya wiki mbili, yaani mara mbili kwa mwezi au mara nne kwa mwezi, kulingana na jinsi ambavyo Mungu atatupatia nafasi na bahati ya kupata nafasi ya kurusha vipindi hivi. Lakini pia iko siku moja pia nitaangalia siku ipi nzuri zaidi ambayo nitaitumia kwa ajili ya kuachilia kipindi cha neno la Mungu, ambapo ilikuwa kabla ilikuwa ikipatikana kwenye chaneli nyingine, lakini sasa nimeona niunganishe iwe vyote ipatikane kwenye chaneli moja. Karibu tuendelee na kipindi chetu cha siku hii ya leo. Darasa letu la leo tutatizama vigao. Baada ya kuwa tuliona uhusiano wa noti kwenye kipindi kilichopita, sasa leo tunaangalia vigao. Nikukumbushe tu ya kwamba haya mambo ambayo tunajifunza mwanzoni ni mambo ya msingi sana ambayo utayatumia kwenye muziki kuanzia unapofahamu mpaka utakapoendelea kutumia katika viwango vingine, utaendelea kuvitumia. Tangu tulipoanza kujifunza noti, majina yake, zile noti zitaendelea kutumika zikiwa vile vile bila kubadilika. Ukija kwenye vigao hivi ni yale yale kwamba utavitumia mpaka muziki wewe utakapoahirisha kutumia muziki. Kwa kuna wakati mwingine tunatumia lugha kama kwamba ni vitu ambavyo utavitumia kuanzia umejua muziki mpaka utakapokufa. Yaani au labda utakapoahirisha kutumia muziki. Lakini kadri unavyoendelea kutumia muziki utavitumia. Tujifunze vigao. Na leo tunajifunza vigao kwa style hii. Tuangalie mchoro ulioko hapa juu. Zimechorwa noti. Zimechorwa noti. Kuna robo noti hapa, kuna vinane, kuna robo noti, kinane, nusu vinane na vinane, nusu noti. Jambo la kwanza la kujifunza tunapojifunza vigao, kila baada ya mapigo mawili ya robo noti kuna mstari wa wima. Yaani simaanishi kwamba mziki kila mahali itakuwa ni baada ya robo noti mbili. Tunajifunza kigao sasa kwa kutumia mchoro huu ambao uko hapa juu. Kwa kutumia mchoro huu ambao uko hapa juu, tunaweza tukajifunza tu. Yaani ni kama sehemu ya kujifunzia hivi vigao. Ukiangalia sasa kwamba nikiangalia mchoro huo, jambo la kwanza nitakaloliona kila baada ya mapigo mawili ya robo noti, yaani kuna robo noti mbili, kuna mstari wa wima kama huu tunaona pale, lakini jina lake sasa huo mstari ndio unaitwa kigao. Kwa huo mstari ndio unaofahamika kama kigao. Kwa hiyo kulingana na muziki jinsi utakavyokuwa, utakutana na vigao kulingana na jinsi ambavyo muziki utakuwa umepangwa. Kwa muziki huu nilioupanga hapo juu ni kwamba kila baada ya mapigo mawili ya robo noti utakutana na mstari wa wima ambao huo ndio unaoitwa kigao. Sasa nikukumbushe kwamba angalia na ule uhusiano wa noti jinsi unavyokuja. Tumesema kila baada ya mapigo mawili ya robo noti. Hapa mwanzo kuna robo noti mbili, umeona mstari. Alafu inayofuata kuna vinane viwili na robo noti moja. Je, ni kweli kuna robo noti mbili? Maana yake nikirudi kwenye uhusiano wa noti, kinane na kinane ni sawasawa na robo noti. Aha, kumbe iko sahihi. Nikija inayofuata kuna kinane, nusu vinane viwili na vinane viwili. Kwa hiyo nikirudi kwenye uhusiano wa noti, nusu kinane na nusu kinane ni kinane. Kwa jumla kuna vinane vinne. Kinane na kinane, kinane na kinane, robo noti, robo noti. Kwa hiyo kumbe ni sawa sawa. Na hii ya mwisho hapa ni nusu noti ambayo nikiichana kwenye ule uhusiano wa noti napata robo noti mbili. Kumbe iko sahihi. Kwa hiyo kila baada ya mapigo kadhaa kimuziki sasa itakuwa kila baada ya mapigo kadhaa kulingana na jinsi ambavyo muziki huo utakuwa ukionekana, utakuta kuna mstari wa wima ambao unaitwa kigao. Lakini pia nikiendelea kuangalia huo mchoro wangu au nikiangalia huo muziki wangu, nitaona mwisho wa noti hizo, mwisho wa hizo noti zote Kuna mistari miwili ya wima namna hii, mwisho tunaiona. Hiyo inaitwa kigao maradufu. Mara nyingi inatumika kufunga, inatumika mwishoni kufunga. Lakini kwenye muziki hapo baadaye unaweza ukajifunza ukaona kwamba utaweza ukaikuta hata katikati ya muziki kunakuwa kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini kwa kawaida inatumika mwishoni kufunga muziki. Kwa hiyo hapo mpaka hapo tumeshaona kigao, lakini pia tumeshaona kigao maradufu. Kwa hiyo kwa kawaida sasa tungeweza kujiuliza kazi yake nini? Kazi ya kigao ni kugawa. Kazi ya kigao maradufu maana yake kinafunga. Kigao kinagawa nini? Kitatugawia vyumba ambavyo tutavitumia kimuziki kwa idadi maalum ya muziki, jinsi kulingana na aina ya muziki au kulingana na aina ya zile idadi ambazo tutakuwa tumezipangilia kwenye muziki au kadri ya mtunzi anavyohitaji. Kwa hiyo atatumia vigao kugawa vyumba ambavyo vinatumika. Sasa tusiseme tena vyumba, tukiendelea kuona huo mchoro wetu sasa, kwa hiyo kuna hiyo nafasi ambayo ndio ni mimi kwa mwanzo nimekuambia ni chumba sasa ambayo kinagawa, kigao kinafanya hiyo kazi ya kugawa vyumba hivyo. Hicho chumba kinaitwaje kimuziki? Ni nafasi ambayo ipo kati ya kigao kimoja na kingine. Hiyo nafasi inaitwaje? Inaitwa kipimo. Kwa Kiswahili tunasema kipimo, lakini Waingereza wanatumia measure, na lugha nyingine pia ya kimuziki wa wengi wanapenda kutumia neno bar. Kwa hiyo ukikutana mtu anasema bar usishangae, measure Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema kipimo, nafasi iliyopo kati ya kigao kimoja na kigao kingine. Hayo ambayo ni tumejifunza hapo ni kusihi tu uyakamate, kwa sababu tunayatumia kuanzia saa hii, tumeyajua mpaka tunavyoendelea, hayatabadilika, yatabaki kuwa hivyo hivyo. Zingatia, noti zikiandikwa katika mstari mmoja hutoa rhythm au mdundo tu. Noti zikiandikwa kwa mtiririko kama ule ambao tumeuona hapo juu, kama huo, kama huu, mtindo kama huu, hiyo maana yake itatoa rhythm au mdundo tu. Maanake hapo mziki haujakamilika moja kwa moja. Hapo hatuwezi kuimba, hatuna sauti bado, hatuna maneno, lakini ikiandikwa kwa namna hiyo tunapata mdundo tu. Zingatia hilo. Nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha leo, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Bazili Lucas Hulilo katika kipindi hiki cha sita. Tukutane tena katika kipindi cha saba tukiendelea kujifunza pamoja muziki. Karibu sana.